Poteza mchezo, lakini kinachozungumziwa kikubwa kwenye mchezo wa leo ni kwamba kipindi cha pili mmecheza vizuri sana. Tuambie, ipi siri ya hii?
Yeah, baada ya kuona kwamba plani yetu ambayo tulikuja nayo mwanzo kwamba ilifeli, tukasema second half tusifungue mchezo kabisa, tuwaheshimu Simba, tuwape nafasi ya kucheza ili sisi kama kosi tuwe katika sehemu salama, na kama mmeweza kuona second half Simba hawakuweza kupata nafasi sana za kuja mara kwa mara golini kwetu, ila walikuwa na muda mwingi tuliwapa mpira wacheze, kwa sababu tulikopo tuko na idadi pungufu ya wachezaji, tukasema hatuwezi kushindana kwenye hiyo engo, so tuliwapa nafasi wacheze mpira Simba, lakini sisi tukimaintain discipline zaidi ya kufanya defending.
Kocha, kipindi cha kwanza mlikuwa dominated eneo la midfield. Kipindi cha pili mkafanya maamuzi ya kumuingiza kama mtu kama Balama Mapinduzi, Lucas Kikoti. Mliona nini mpaka kwenda kuongeza idadi ya viungo na timu kuwa na umiliki mzuri wa mpira katikati ya kiwanja?
Yes, tulitaka tupate miguu ambayo iko fresh eh. Tulishaona Jibu na Gerard walikuwa washapoteza kidogo energy, kwa hiyo tukasema tulete nguvu mpya ambayo itaweza kusaidia kupeleka mpaka dakika ya mwisho, na it worked. Ilifanya kazi vizuri sana. Ajibu, I mean, Kikoti na Balama walikwenda kufanya kazi nzuri pale katikati. So with a very good composure at the end tukapata matokeo hayo tuliyopata.
Licha ya kupata red card, mnaonekana kwamba mkiwa 11 mko vizuri, ila mkiwa 10 mko mkasawia. Nini hapa hii?
Yeah, it's a homework. Yeah, ni homework kwetu kuna kuifanyia kazi. Yeah, lazima tukubali kwenye kwamba of course yeah, tulipata changamoto na nadhani ni jambo la kujiuliza sisi kama walimu tuifanyie kazi hiyo, ni homework kwa kweli. Yeah.
Ukiangalia mchezo kiufundi, unakubali ilikuwa ni defense versus attacking?
Come again?
Unakubali mchezo wa leo ulikuwa ni defense versus attacking?
Yeah, kwa situation jinsi ilivyotokea vile, baada ya dakika ngapi kupata red card, of course almost like that kwamba wenzetu wanashambulia zaidi, sisi tunataka kudefend tukitafuta namna ya kufanya counter attack in which haikutokea, lakini before that mliona kwamba tulipata nafasi kubwa ya kudominate mchezo na sisi ndio tulikuwa wa kwanza kupata nafasi mbili ambazo vijana wangetulia huenda wange convert kwenda kuwa kwenye magoli. Yes.
Mbele kunaonekana hakuna mtu kule kabisa.
Yeah, second half of course ilibidi tuondoe kabisa. Alikuwa nafasi tukamdrop acheze chini aende mbele kwa emergency tu. Yeah. Yeah, asanteni sana.
One nice strategy qualify the next game in Dar es Salaam. It's my objective.
Coach, but you win, but fans argument like football performance. Players, they don't play well today.
Today, we play for many people. Listen, we play very well with the ball in first half, in second half. I use some players for good balance. I think my friend 3-0. Nice performance. I can use many players. Now I prepare my team, Simba Sports Club. It's not for me. I prepare Simba Sports Club for name of the country. Football in Tanzania, because in Champions League the last season, the best performance in Champions League was Simba Sports Club. About that, the Simba about the our performance. Okay, very positive. Listen, football, we need to understand football. Football, for example, you can use long pass, you can use power, fighter, and have a second option. You can use talent, good football, good pass, good goal. I prefer the second option. I prepare my team for play well and win. It's not for me, for football of Tanzania.
Coach, after injury, after Henock Inonga incident, the team dropped from the performance, and we didn't make anything in the second half.
Yes. Yes. Yes.
65 minutes, no goals.
Yes. But listen, why? Because it's not easy. One brother, huh? One brother go the ambulance to hospital. It's not good. But I think I am a positive man. Okay? And Simba win this game first half.
Because just Simba player today, we scored 3 goals. I want score 9, 6, 7 goals, but 3 goals is good. It's good, it's good, it's good result, good performance. But I'm very happy about the base. My base for the future is very, very important, okay? I'm very happy. Luis today play 90 minutes. It's very important. Before, he can't. About the physical condition, you know. About this, I'm very happy. Pô, Simba, give priority for stay with the ball. Pô, if you stay the ball, score goal, nice moments. I'm very happy. Congratulations for my players in first half and second half without Henock. Because Henock for me is the best central back in Africa, in my opinion. It's not good about this. Today, negative point, injury of Henock is not good.
Coach, any update about Inonga injured? Any update?
Yes, I receive now. I cannot talk about this now, but inshallah, good recovery. Our doctor spoke to me about the maybe have time for recovery these important players, but I think it's better to be positive in this moment, okay? I don't like talk too much about the negative point, but it's my objective. Congratulations for my players, because you know, check every game. Check every game, the Simba with me, 9 months together, 9 months together. Every time Simba played good football and the winner. I'm very happy about this.
Congratulations.
Thank you. Oh, long time.